Ni aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu napenda kukusogezea issue iliyotendi mtandaoni. Tuko hapa na Ibra na AMBER LULU, Ibra wa Konde Gang bana na AMBER LULU za ndani kabisa. Inasemekana bana Ibra na AMBER LULU, Ibra wa Konde Gang na AMBER LULU bana wanatoka kimapenzi na mahaba yako ndindindi, yani mahaba yamejaa mpaka yakafurika bana. AMBER LULU bana, kupitia vyanzo vyetu vya habari vimewanasa bana AMBER LULU na Ibra wakiwa kwenye mahaba mazito sana. Naambiwa Ibra na AMBER LULU mahaba ndindindi. Hata juzi kwenye birthday ya Hamu walikuwa pamoja, unaona, hata juzi kwenye ile birthday ya Harmonize walikuwa pamoja. Wawili hawa bana wako kwenye mahaba mazito sana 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 sana, na isemekana hizi ni za ndani kabisa kutoka kwenye vyanzo vyetu vya habari bana, kuwa wawili hawa bana wako kwenye penzi zito sana, ni penzi zito sana. Lakini wadau na wenyewe waliweka komenti zao hapo chini wakionyesha kusupport na kutosupport. Make hapo kwanza ni cheki. Huyu hapa alizungumza make hapa kwanza ni cheki. Haka katoto jamani kameingia pabaya sana. Haka katoto jamani kameingia pabaya sana. Ameachisha kunyonyesha mwanae huyu AMBER LULU, ameachisha kunyonyesha mwanae, wacha. Huyu alicheka tu. Kitoto kinataka ukimwi hicho, kitoto kinataka ukimwi hicho. Huyo naye anapenda wazee, huyu naye anapenda wazee. Ibra ovyo sana, Ibra ovyo sana. Baba kweli, baba anafuata kwa mtoto anafuata kwa baba. Hapo kwanza nicheke, hapo kwanza nicheke, hapo kwanza nicheke. Ibra kakosa demu jamani, demu gani huyo kimeo dogo? Ibra kakosa demu jamani, demu gani kwanza huyo kimeo? Ibra mdogo wangu humuogopi Amba. Ibra mdogo wake hamuogopi Amba, maana atakuwa sasa amebemendwa, yani maana atakuwa sasa amebemendwa huyu Ibra na Amba. Atakuwa amebemendwa, amebemendwa bana. Hivi katoto kametembea mie navyoogopa kubemendwa wangu. Vya aka katoto kametembea mimi navyoogopa kubemendwa wangu. Hebu tuache kwanza Damange, hebu tuache kwanza Damange. Tako Nation, yule muuza unga wa Kinondoni wamesha achana. But na Amba, yule muuza unga wa Kinondoni wamesha achana na Amba. Jamani jamani, ni mwendo wa mijishangingi tu. Jamani jamani, ni mwendo wa mijishangingi tu. Tembea kutembea na watoto. Jamani jamani, ni miendo wa mishangingi tu kutembea na watoto. Baada na ya juzi tena kuzinani Linah Sanga kukamatwa bana na kale katoto ka miaka 22. Dada wa taifa unamtafutia mwenzino kipigo cha mbwa mwizi huyu, si ana yule bwana aje anayempigaga mpaka anaenda kulia kwenye media au wameachana. Dada wa taifa mwenzenu, yani Ibra, tunamtafutia kipigo cha mbwa mwizi. Kipigo cha mbwa mwizi, mpenzi msikilizaji, unakijua kipigo cha mbwa mwizi? Maana bwana wa AMBER LULU yule jamaa anampiga mpaka AMBER LULU anaenda kulia kwenye media. Je, akimkamata sasa huyu dogo itakuweje? Saba saba. Mtoto akisikia hizi si ndo atamaliza kabisa. Saba saba, mtoto akisikia hizi si ndo. Ila watoto wa kiume tuwaombee jamani, ila watoto wa kiume tuwaombee, tuwaombeeni, tuingie magotini tuwaombee. Ibra mkundu wake demu yake. Mkundu wake demu wake. Dada Mange utasababisha baba mtoto wake apulize bangi la Arusha akampe kichapo usiku huu. Dada Mange utasababisha bwana wake bana baba mtoto wake na Amba apulize bangi la Arusha akampe kipigo cha kutosha cha mbwa koko mda huu bana. Kiki imekataa hiyo, kiki imekataa jamani. Huyu Ibra si bora angekuja hata kwangu tubemendane.
Bora ngeenda kwa huyu Misi Hawa, Misi Hawa Ibra bana, bora ungeenda kwa Misi Hawa mkabemendane. Vijana wadogo kujichanganya tu ya i. Jamani, mnatubemenda mna makonde wetu, mnatubemenda kwa makonde wetu. Hata mie ndo nilimpeleka juzi kwa hiyo bandi na akanirusha hela zangu za uba. Huyu ndo alimpeleka kwenye hiyo birthday. Hata mie ndo nilimpeleka juzi kwa hiyo birthday na akanirushia hela zangu za Uber. We ex bora angekuja kwangu ni mtu nuku tu. Ex bora angekuja kwangu ni mtu nuku. Jamani, watu wanataka tako tu, hakuna mapenzi hapo, watu wanataka tako tu, ila AMBER LULU ni mkali na mkali ana msambwanda, ila AMBER LULU ni mkali ana msambwanda na mahipsi ya kutosha na kaumbika huyu dada. Leo ndo nimemfaidi kule Crane J Hall, Crane J Hall. Aise, wanaume najua ni wengi tu wanaangusha mate, hata msimlaumu Ibrani, anajua wanaume. Leo ndo amemfaidi, amemwangalia vizuri kule Crane Hall. Unaona, lakini bana huyu hapa leo ndo watu hawaogopi ngwengwe, watu hawaogopi ngwengwe hii. Watoto watakufa hawakufa mangi magumegume haya, watoto watakufa, watakufa haya magumegume haya. Du, mpenzi msikilizaji wa Safi Online, je, ni kweli watoto watakufa waogope ngwengwe? Ibra kajichanganya kwa au ni mtu sahihi kwake na umri sahihi au anabemendwa? Mpenzi msikilizaji, shusha komenti yako hapo chini ya hii video. Safi Online, habari ya mjini.